Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu tuliangalie tamko la shirikisho la mpira Tanzania TFF kumhusu Haji Sunday Manara ambaye ilionekana siku ya jana baada ya mechi ya Azam Confederation Cup alionekana akimtolea maneno yasiyokuwa rafiki rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Wallace Karia. Na baada ya tukio hilo ukimya ulitanda, lakini hii leo shirikisho la mpira Tanzania kupitia kwa afisa habari na mawasiliano Clifford Maria Ndimbo ulitoa taarifa zilizokuwa zinaonyesha kuwa afisa habari huyo wa klabu ya Yanga atafikishwa mbele ya sekretariati ya nidhamu ya TFF. Taarifa yenyewe inasomeka kama: Sekretariat ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na malalamiko mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira. Muda si mrefu hivyo afisa habari wa klabu ya Yanga yuko kitimoto kutoa maelezo juu ya kile ambacho inadhaniwa amekifanya mbele ya rais na mbele ya watu wote katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibuni wakati mwingine. Asante.